Wa tume ya huduma kwa polisi NPSC Johnstone Kavuludi amewaambia maafisa wa polisi kuwa kuna mipango zaidi ya kuimarisha utendakazi wa maafisa wa polisi humu nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kisii, Kavuludi amesema itakuwa mara ya kwanza kwa maafisa wa usalama kupata ushauri nasaha na pia kuhusika katika biashara. Pia ametaja maafisa wa usalama watafaidi kutokana na mojawapo ya ahadi nne za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ni ile ahadi ya makazi ya kisasa.
These policies link with the latest publication, and which we have a lot of gratitude to His Excellency the President for launching, and that is the Career Progression Guidelines, which were launched by His Excellency the President. These career progression guidelines are now in use, and they define the manner in which a police officer enters the service, the career path they take, the development processes professionally they need to undertake as they get promoted to the higher ranks. We have not before had a scheme of service for police officers. This is the first time, and that is part of police reforms. So I would like to indicate to you that police reforms are not about the things you see in 1 minute. They are about gradual processes that change the manner in which police operate, the manner in which the police service is administered, the manner in which services are rendered to the police, and which you then will solidify into what will make them people who deliver services that will be appreciated by all the stakeholders who require security.